Hey, what's up everybody, it's your boy Exlu Visual here. Welcome to my channel, and today's episode tunaenda kuangalia the BTS Mbio short made in Blender. Kwanza main character yetu alikuwa ni nani? So main character, it was just a car, si ndio? Ili gari lina nini? Linakimbizwa, limefanya nini? Like kuna police tunaona helicopter and all that, lakini hatujui nini kimepelekea mpaka itokee situation ile pale tu. What the destination inafikia wapi mwisho wa siku? At first place nilikuwa nataka iwe kama garage, lakini I end up creating like a parking lot. Hizi buildings kubwa zinakuwaga zina parking lot chini, kwenye underground. Kwa hiyo I was like, okay, I can do this, si ndio? Nilianza na cube, just a single cube kama unaweza kuiona, and I extrude it, nikaweka na modifier inaitwa solidify modifier. Kwa hiyo ni cube, kama unaweza kuona it's empty now, si ndio? It's just a simple room. This episode is not more of technical or how to. Hii ni more of behind the scene, what was happening, nini kilifanya. This is more of, so kama ulikuwa unajua like how to, I'm very sorry, this video is not for you. Lakini kama unataka kuona to just like how things were made, basi this video is for you. And I hope mpaka mwisho wa hii video utakuwa umepata kitu, itakuwa imekuentertain, imekuinspire. Then you should hit that subscribe button ili tuendelee kuwa pamoja, au sio? So hizi ndo nguzo. Nguzo nilitengeneza nguzo moja, then nikaiwekea array modifier. What array modifier does ni inafanya multiplying. Kama unatumia Cinema 4D ni kama cloner. So mpaka hapo nikawa nimepata kitu kama hichi. At least unaweza kuona what is going on. Nika add an AC ili kuongeza more details, you see, add wires, just cables tu. Kwenye practicals kuna folder la practicals liko hapa, light bulb kama hii hapo. So nikaweka bunch of them. Now you can see tumepata at least something ambayo inaonekana it's a room. Unajua taa za kizamani kidogo nimeziweka kuona. Hii ni free model, actually ni free model from CG Trader. Yeah, it's an online site ambayo unaweza uka download free 3D models. Pia kuna paid ones ukitaka high quality, kuna ambazo zinauzwa pia. So luckily for me nimepata for free. Details nyingi sana, of course it's nice, unajua, it's like the real car, and you know, kwenye description unaweza kupata all the materials, I mean all the assets ambazo nitaweza kuziweka, so you can get them, you can play with, ukajaribu kufanya nilichofanya au ukawa na idea nyingine ukafanya. But yeah, this was the money shot. So hii shot ni kali sana. Na hizi fridge nimeuse technique moja ambayo camera projection. So kwenye Blender kuna kitu kimoja very interesting kinaitwa import image as plane. So inafanyaje kazi? Unaweza kwenda kwenye file, import image as plane, na ukatafuta picha yoyote ukai import kwenye Blender, inakuja kama a plane, sawa? Inakuja kitu kama hichi hapa, right? So ikija kitu kama hichi hapa, sasa unaweza ukafuatisha ukafanya kama una trace kwenye Illustrator au kwenye Photoshop. Una uwezo wa kutrace, ukaweka image then ukaitrace, ukaifanya cartoon, ukaifanya whatever you want, si ndio? Ukaimanipulate and whatever. Sasa huku napo hii feature inakuruhusu wewe kufanya manipulations ya ile image, kui-extrude, tengeneza kama kile kitu ambacho kipo ndani ya ile image. Kulikuwa kuna picha moja ilikuwa ina fridge, very good fridges, two fridge zilikuwa ziko kwenye image. Then what I did, nika import images plane, then nikaanza ku extrude, then nikachukua material nikai project from the view. Yeah, that's it. Yani kwenye modeling hicho ndo kilichokuwepo sana. Lakini ile gari nimekuta liko tayari rigged, So mimi nililiweka tu na kuanza kuanimate. So the animations ya ile gari, kuna kitu kimoja kinaitwa follow path. Hapa follow path. I'm very proud of myself actually. Nimejaribu ku nail that brake thingy, like kwamba limefunga brake, so ule uzito, the center of gravities na the expansions, it's good like that. Yeah, I nailed it. Show you the camera positions. Hii ndo cinematography sasa hapa. Hii ndo camera. So ilianza zero and ilianza nyuma kabisa huko, then naweza kuona ikawa animated like that, gari likaingia. Yeah. CCTV 1, the CCTV. Okay, so hii hapa ndo CCTV. Let me go back, let me click it, enable it, control 3. Hii hapa ndo CCTV. Focal length nimeweka 24 millimeter and nikaweka panoramic, so ina distort, it start a set of distortions. Yeah, so let's jump into lighting. So at first these lights niliweka material ya emissions material. Shader editor, yes, there you go. Ilikuwa tu ni just simple BSDF, yes, ndio. So ni material ambayo yanakuwa applied to the geometry na inakuwa ina produce light, ina act kama light, si ndio? Hii ni fridge light. This was backlight ambayo ilikuwa iko nyuma ya fridges. Okay, tuna left light ya kwenye fridge. Let me try cycle and go. So nimeweka on top ya fridge, then mpaka gari linapoingia hapa pia tuangalie for just that lighting from the back kule. Let tuangalie ni nini kilikuwa kina happen without the lights kwenye position ya gari. Yeah, you can see na ile contrast look. So kilichofanyika hapa, I add another light. I added this, kwa hiyo inakuwa inapiga kwenye bonnet. Alafu kuna nyingine, I guess itakuwa mitaa hii hapa. Okay, kuna lights za kwenye gari hapa. I just put the spotlights, nikaziweka kwenye position ya headlights za gari mbele, then nikaziparent with the car. So ziko mbili, so wherever the car goes they follow. Ile reflections chini hapa, this side here you have that feeling ya kwamba there is something going on that inakupa. Hii ni side view. Let's go see. So, tuseme ndo key light, ilikuwa key light ya this car. So this is one with the key light, hii hapa ilikuwa ni fill light. Combining together, boom, you get that. So the next part nitakuelezea tu kuhusu material. This thing was simple scene to create, guys. It's a dope scene and ndo inaongoza kuwa na dope shots ukijumlisha na the money shot. Kuna Nigerian guy, one of my friend, ni 93D artist, alisema he's so in love with this shot here hapa. Akaniambia this was the money shot. Of course it is. It's a money shot from here. I love this sense also. Okay, tusitoke kwenye context. Ilikuwa tu ni two lights, one light from here na one from hapo, kwamba fill light pamoja na key light, and boom, we got that, right? Yeah, so that was it for the nani, for the lighting. Kwa lighting ilikuwa too easy like that.
Ukija kwenye world, none, sikuweka chochote kwenye world, kwamba all the light ambayo ulikuwa unaona kwenye this episode is not more of technical or how to. Hii ni more of behind the scene. Mpaka mwisho wa hii video utakuwa umepata kitu, utakuwa imekuentertain, imekuinspire, then you should hit that subscribe button.